أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا ربي يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. أما بعد، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia salamu za kheri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuzirejesha shukurani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutukutanisha katika Ijumaa nyingine, ikawa tunanasihiana kuhusiana na masala mbalimbali ya dini yetu ya Uislamu. Ninawahusia juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika waliofaulu ni wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allahu ta'ala kwa dakika chache hizi tutapitishana na kufahamishana juu ya Baitul Muslim, nyumba ya Muislamu vipi iwe. Hivi sasa katika jamii yetu ndiyo desturi ya walio wengi wameufanya mwezi huu wa Rabiu Thani, kwa Kiswahili huita mfungo saba, ni miezi ya harusi, ya shughuli mbalimbali, na miezi mengine ambayo wenyewe wamejiwekea ili watu kuingia katika masala ya nusra ya ndoa, kwani hii ni sunna ya mitume ambao waliopita na imewekewa sheria juu ya swala hili. Bila ndoa utulivu haupo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea ndoa ili tupate utulivu, lakini kuna mambo mingi ambayo yanapaswa yapite na kuiandaa ndoa yako na kuiandaa nyumba yako ili kusadifu lile lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliloliweka katika hiyo ndoa. Allah anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Katika alama zake ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kukuumbieni nyinyi kutokana na nafsi ya mume na mke ili mupate utulivu, na akajalia mapenzi na huruma, na ndani yake kuna alama, kuna ishara za kutafakari. Tulio wingi tunafurahia na ni furaha ya utulivu wa nafsi, lakini nini lengo ya furaha hii? Ni kujenga nyumba ya Muislamu au ni kutengeneza fisadi katika jamii? Kwa hakika tulio wingi tuko mbali na mafundisho ya dini yetu, na ndiyo maana huwa tuko nyuma kabisa hata kuitengeneza ile nyumba ikawa nyumba ya Kiislamu katika maadili ambayo yalikuwa mazuri kabisa ya mtoto na kumwandaa kijana mzuri wa Kiislamu, akatambua dini yake, akamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, akamtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ni nyumba chache kabisa zenye kufahamu hivyo, na ndiyo maana hivi sasa Kila jamii, kila pahala unapopita, tunasema kwamba kuna mmomonyoko wa maadili. Wapi yanaanza haya? Yanaanza pale ambapo tunapofanya uchaguzi wa wale ambao wenza wetu, ima kwa mwanamme, ima kwa mwanamke, kwa sababu ni moja katika mambo ya msingi kabisa mtu kutafuta mwenza wake au mke au mume ambaye atakayemwonyesha mwelekeo wa dini yake na malengo yake ya kuletwa hapa ulimwenguni. Au wengine wana malengo yao binafsi ambayo zile ghariza za nafsi zao na matamanio ya nafsi yao anawapelekea huko. Ndio maana hii leo jamii imekuwa katika hali ya ufisadi uliokuwa mkubwa kabisa. Ndugu Waislamu, nyumba ni moja katika neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa wewe Muislamu, na amelizungumza hili katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an. Anasema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, na Mwenyezi Mungu amekujalieni majumba yenu yawe ndo makazi yenu. Ikaendelea hii aya, hayo majumba mnatengeneza kwa kupitia ngozi za wanyama. Hivi sasa ndio kuna maendeleo, tunatengeneza katika hali ya matofali na mambo mengineyo. Tunatengeneza, kuna nyumba za mahema, wengine udongo, kwa kupitia hali zozote zile, ili mtu afanye nini? Akae aishi katika nyumba hizo. Lakini tumelisahau jukumu ambalo Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelizungumza, swala zima la tarbia, malezi, mishughuliko, bize za kimaisha hivi sasa ni moja katika sababu ambayo inopelekea maadili na tarbia za Uislamu ndani ya majumba yetu yasiwepo. Ni baadhi tu ambao wanaokaa wakawadarasisha watoto wao Qur'an, wakawafahamisha mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawafahamisha dua mbalimbali. Ni wachache ambao wanaopata muda na kukaa na watoto wao. Kwa hakika tumekwepa majukumu yetu, na hivi sasa kila mmoja anamunyoshea kidole mwenziwe. Tatizo ni wewe, tatizo ni wewe, tatizo ni wewe, ilhali sote tumekwepa majukumu. Na kama tumeisahau ile hadithi ambayo alizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa mujibu wa lile jukumu ambalo aliopewa la uchungaji. Ikiwa kiongozi, wewe ni mchungaji kwa raia wako. Ikiwa ni mume ndani ya nyumba, baba ndani ya nyumba, wewe ndio kiongozi wa nyumba hiyo, utaulizwa kwa yale masuhulia ambayo uliopewa ndani ya nyumba yako. Mke naye ni mchunga wa mali ya mumewe pamoja na watoto wake. Kwa hiyo kila mmoja ni mchunga, anapaswa kujiuliza vipi anahudumia uchungaji wake ambao aliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama baba, kama kaka, kama dada, kama mama. Unatumiaje fursa hiyo ambayo na neema hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa? Tunashuhudia katika mitaa na katika miji. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe tumeweza kuingia humu msikitini na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah awarehemu wazazi wetu ambao waliotangulia na akatulea sisi katika malezi ambayo yalikuwa bora kabisa. Allah awape maisha marefu na maisha mazuri ya hapa duniani wazazi wetu ambao bado wako hai, lakini awaongoze vile vile katika kuifahamu dini yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini kuna baadhi yetu wameona tunaingia misikitini, wakaona hii swala wao haiwahusu, wakaondoka. Haya ni mazoea, haya ni mafunzo ambayo tulifunzwa tokea tukiwa wadogo, ndio mpaka leo tukiwa mbali na macho ya wazazi wetu tunadiriki kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mafunzo ambayo tuliopewa na wazazi wetu. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba nyumba ya Muislamu inapaswa iandaliwe ipasavyo kabisa. Nyumba hiyo ndiyo ambayo itakuwa ni sababu ya wewe kukuingiza katika pepo, na nyumba hiyo itakuwa ni sababu ya kuingiza wewe katika moto. Allah situjalie huko. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alipewa khiari na akawaambia wake zake juu ya khiari hiyo. Nini alichowaambia wake zake? Ya ayuhan nabiyu, ewe Mtume, qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayni umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Ewe Mtume, waambie wake zako ikiwa mnapenda maisha haya dunia, ya hai dunia, basi ewe Mtume, waambie wake zako ikiwa mnapenda maisha ya hii dunia pamoja na uzuri wake hii dunia, mimi sinayo na mimi siwezi kukulazimisheni kukaa na mimi katika hali hii ya ufakiri. Basi mkipenda nikuacheni, njooni nikupeni kitoka nyumba, yani baadhi ya matumizi, na nitakuacheni kwa mwacho ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha uliokuwa mzuri kabisa. Nitakuacheni katika mwacho ambao uliokuwa mzuri. Anawapa khiari, hawalazimishi. Yani hapa anawafahamisha wake zake namna ya maisha ambayo atakayoishi. Ikiwa nyinyi maisha haya ya duniani ndio mnaona bora ya kifahari kabisa, ndio kwenu nyinyi ndio mazuri kwenu, na mkaniona mimi na hali yangu hii dhaifu, dhaifu hali, hampendezewi nayo, basi ombeni nikuacheni, nikupeni kilicho kwa nyumba, baadhi ya matumizi, ili nami nikuacheni kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mwacho mzuri. Aya inaendelea, ikiwa mnamtaka Allah pamoja na mtume wake pamoja na akhira, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi yaliyokuwa mazuri kwa yale ambao wanaomtenda, wanaofanya mema. Ameahidi mazuri kwa wale ambao wanaotenda mema kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno haya tunayakosa kuwafahamisha wenza wetu pale ambapo tunapoingia katika uhusiano siku ya mwanzo au zile siku ambazo za uharusi wetu. Mtu anashindwa kueleza yale ile system yake ya maisha, vipi anatakiwa iwe, vipi anaitaka iwe ndani ya nyumba yake. Ila watu huchukuana kwa mipango mbalimbali ya kidunia tu ya kuhuisha utajiri wao na kuhuisha penzi lao katika hali ambayo wameshalianza, lakini hawako tayari kuhuisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika mke ni neema, mume ni neema, mtoto ni neema, na kila mmoja ataulizwa kwa neema hizi ambazo alizoneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni juu yetu kusimamia tarbia ambayo ilikuwa nzuri kabisa ya kimalezi ya Kiislamu ndani ya majumba yetu. Mzee huwa unafurahi pale ambapo unapomuona kijana wako anaelekea katika mwelekeo uliokuwa mzuri kabisa, na huwa unachukia pale ambapo unapomuona kijana wako anaelekea katika mwenendo ambao uliokuwa sio mzuri kabisa. Tufahamu ya kwamba fitra, maumbile Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuumbia, ametuumbia katika maumbile ya Uislamu, isipokuwa mzazi yeye mwenyewe ndiye ambaye atakayemfanya, wazazi wawili Ndio ambao watakaowafanya watoto wao kuwapeleka ima kwenye Uyahudi, ima kwenye Unaswara, au ima kwenye dini ya kuabudu moto, Majusi. Kwa hiyo wewe mzazi ndiye ambaye kiongozi wa kwanza, ndiye ambaye unamfungua macho kijana wako ndani ya nyumba akaweza kuishi mazingira ambayo Allah anayaridhia, au anaweza akaishi katika mazingira Allah ambayo hayaridhii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba tusizifanye nyumba zetu zikawa ni makaburi, tukayafanya ni magofu. Nyumba zetu, nyumba ya Muislamu haipigwi mziki, nyumba ya Muislamu haichezwi rusha roho, nyumba ya Muislamu haiangalii mambo ambayo yanayokirihisha na yanamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Nyumba ya Muislamu inatakiwa iwe inaamrisha mema na kukataza maovu. Nyumba ya Muislamu iwe inasomewa Qur'an ndani yake. Nyumba ya Muislamu inatakiwa iletwe dhikri, na nyumba ya Muislamu iwe inakithirishwa ibada mbalimbali za nawafil. Na ni sunna kuziswali swala zetu za sunna ndani ya majumba yetu, ili watoto wetu kupata kukopia ukopizi ambao ulikuwa mzuri kabisa, kupata kusoma na kujifunza kwetu sisi. Tunakuomba ya Allah utujalie ni wenye kuyasikia yale ambayo uliotuamrisha na kuyatekeleza, na vile vile tunakuomba ya Allah utujalie wenye kuyaacha makatazo yako ambayo uliotukataza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ninakuhusieni kwa mara nyingine tena juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala humimina rehma katika nyumba ambayo mwanamme akamka usiku katika swala za nawafil, kisha akamwamsha ahli wake ili wasali swala zile za sunna za usiku, qiyamul layl. Ikiwa atakataa, basi akamrashia rashia maji mpaka akaamka akaingia katika swala. Maajabu, baadhi ya nyumba watu huishi katika madisko kuanzia 2 za usiku mpaka 8 za usiku. Kilevi ndiyo kinywaji chao ndani hizo nyumba, na mambo mengine mengi ambayo yanafanywa. Hii itakuwa si nyumba ya Muislamu. Nyumba ya Muislamu leo matusi ni jambo la kawaida. Yule mtoto wako ukitaka kumtuma tu hajafuata maelekezo yako, tayari umeshamtukana, ushampiga laana, ushamfinyafinya, ushampiga mabao na mateke, ushamwita punda na mbwa, alafu unatarajia ya kwamba awe mtoto mwema. Kuna baadhi yetu tumo misikitini, tunakuja misikitini, lakini watoto wetu hivi sasa wanaangalia series za michezo mbalimbali, wako kwenye ukumbi hivi sasa wanaangalia, wewe uko huku. Baadhi ya madarasa yashamaliza mitihani leo, kidato cha pili, basi huenda baadhi ya wanafunzi wameandaa gemu hivi sasa, pengine ukienda Maisara na Mnazi Mmoja utawakuta.
na kreti za soda. Tumefanya mila ambazo si zetu, tumezichukua sisi Waislamu. Nilizungumza huko nyuma, mtu hukariri au huhifadhi tarehe ya uzao wake au tarehe ya kuzaliwa rafiki yake, akachukua mila ya Kiyahudi. Na wakati mwingine wazazi tunalipalilia hili na kulishadidia hili ndani ya majumba, hukumbusha ima usiku au mchana wake, kesho birthday ya mtu fulani, ataambiwa maji yanakuhusu, maji yanakuhusu, atamiminiwa maji ndoo nzima au kidoo kizima. Hivi ndivyo ambavyo tulivyochukua maisha yetu. Wapo baadhi yetu tumepeleka watoto boarding sehemu mbalimbali. Baadhi ya watoto wanazichukulia boarding hizi ni fursa kwa wao ya kufanya ambayo yalikuwa mabaya. Lakini ni wanasihi na wale ndugu zangu ambao wanaotoka sehemu tofauti kwa waliokuja katika masomo. Huwa tunaangalia sekondari tu, hatuangalii hata huku vyuo vikuu. Kwa vile tuko chuo kikuu huwa tuko free, hatuna uniform, hakuna mwalimu ambaye anayetuongoza kama vile tulivyokuwa tukienda kule sekondari tulipokuwa form 6, form 5 na form 6 au form 1 mpaka form 4. Sasa hivi niko huru, wifi inatumika kila wakati, simu yangu ya smartphone inatumika, ndio sehemu ambayo ya kuendesha maisha yangu ambayo nayotaka mimi, niko huru. Tuna waangalia wa sekondari tu, lakini na vyuo vikuu tunawasahau. Vyuo vikuu kwa vile ndio tumeitwa wanafunzi wa university, tayari degree tunachukua bachelor au master, tuko free katika kila kitu. Masomo yetu yanaishia pengine kwenye saa 12:30. Usomaji wetu tukae faragha sasa, ni wakati wa kutafuta demu, wakati wa kutafuta mwanamke na kustarehe naye. Kila mmoja na malengo yake. Wakati wa kupuuza vipindi vya swala, wakati wa kuingiza miziki katika vyumba vya madakhalia na kukera watu, na wengine ndio huibuka na tabia ambazo zilokuwa mbaya mno. Hiyo sio chuo kikuu. Uhuru uliopewa, ufahamu lengo lako ambalo ulokuja nalo hapa duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tumeletwa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kusoma ni moja katika ibada. Wewe ndiyo hapa unajiandaa kutengeneza hiyo nyumba yako. Wapo baadhi wana malengo ya kutafuta mke, jambo la zuri ndani ya chuo kikuu, lakini chagua ambaye alokuwa mbora katika dini na akhlaqi zilokuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo huu uhuru ambao hivi sasa tulokuwa nao ndani ya chuo kikuu, tutahadhari sana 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 sana. Ima utaiporomosha nyumba yako. Wapo baadhi ambao wamo ndani ya family, kwa vile mwanafunzi ni mwanafunzi, anazo zile tabia za kijanafunzi, atafanya tu ujanafunzi, lakini halahala mti na macho. Tumezungukwa na mazingira mbalimbali ya guest house, mabaa na kila aina vishawishi katika hii mazingira yetu tulokuwa nayo. Yapo ya siri mengi ambayo yanafanyika, na mengine ndio watu wanaamua kujiripua sasa, wakaonyesha wazi. Hivi karibuni watoto wadogo, sio wadogo tena wale, kila mmoja ameona, alokuwa hajaona hadithi amezisikia, lakini yale ni sekondari tu.
Na humu vyuo vikuu yamo, siri zinabakia kwenye vifua vyetu, lakini yamo mengi kabisa yanafanywa ndani ya vyuo vikuu. Tumejivika katika guo hili la Uislamu. Alhamdulillah, Allah atuwezeshe kuutekeleza Uislamu wetu haki ya kuutekeleza. Tusitumie vazi hili tukawa tunafanya ambayo ya kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuomba ya Allah utujalie na uturuzuku kizazi kilichokuwa chema. Tunakuomba ya Allah utujalie tuwe na maadili mazuri na akhlaqi zilizokuwa nzuri. Tunakuomba ya Allah iongoze jamii yetu hii katika yale ambayo unayopenda wewe na unaridhia. Tunakuomba ya Allah utufanyie wepesi katika swala letu hili la ilmu, la kutafuta ilmu, na utupe ilmu zenye manufaa nasi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ishfi kulla marid warham kulla mayyit. Allahumma ishfi maradana warham mautana وبلغنا مما يرضيك أعمالنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.